Duniani kumekuwa kuna viumbe vingi vya hatari na vya kutisha, lakini miongoni mwa viumbe ambavyo vinaogopwa zaidi duniani ni nyoka. Kumekuwa kuna nyoka wakubwa na hatari zaidi wa aina tofauti tofauti ambao wana sumu na kuna wengine ambao hawana sumu, na wamekuwa ni hatari zaidi kwa maisha ya viumbe vingine. Tukiachana na nyoka wengine wote ulimwenguni, leo tutaenda kumwongelea nyoka hatari zaidi barani Afrika, nyoka namba 1 barani Afrika mwenye sumu kali zaidi barani Afrika. Huyu nyoka si mwingine, anafahamika kwa jina la Black Mamba. Kwa Kiswahili wanapenda kumuita koboko. Najua tukiongea hivi wana kutoka Tabora watakuwa wananielewa sana. Majaliwa Tour Safaris, leo nimekuandalia makala ambayo nitaenda kumwelezea nyoka aina ya Black Mamba, maisha yake yote kiujumla. Tega sikio lako.
Leo nitaenda kukusimulia historia ya nyoka namba 1 hatari zaidi barani Afrika, Black Mamba. Black Mamba ni moja ya nyoka hatari duniani na Afrika kiujumla, huku akiwa anapatikana katika bara la Afrika pekee, sehemu za mashariki mwa Afrika na sehemu za kusini mwa Afrika, Tanzania ikiwa ni miongoni mwa maeneo ambayo Black Mamba wanapatikana na wapo. Makazi yoyote ambayo hutoa joto na unyevunyevu basi ni sehemu nzuri na pendwa zaidi kwa nyoka huyu aina ya Black Mamba. Waswahili wanapenda kumuita koboko. Hivyo kutokana na uharibifu wa mazingira na kilimo imepelekea makutano na matukio ya mara kwa mara baina ya binadamu na nyoka huyu aina ya Black Mamba. Lakini Black Mamba wanapendelea kuishi sana katika mazingira ya savana, mabwawa, misitu na maeneo yenye miamba. Kwa nini nyoka huyu ana rangi ya kijivu kilichokolea chenye mvuto na ikawaje akaitwa Black Mamba? Yaani kwa nini ameitwa Black Mamba na ukiangalia rangi yake kiuhalisia ni rangi ya kijivu? Jina Black Mamba limetokana na rangi nyeusi ambayo ipo katika mdomo wake, na asilimia kubwa rangi hiyo huwa inaonekana wakati ambapo akiwa anaashiria au anaonyesha hali ya hatari. Nyoka huyu anapoashiria hali ya hatari hutanua shingo yake, lakini haiwezi kutanuka kama ya kobra, na hutoa sauti kama ile sauti ya tairi la gari likiwa limetoboka, yani tairi la gari likiwa linatoa upepo, ile sauti unapoisikia, hiyo ndio sauti huwa anaitwa Black Mamba akiwa anaashiria hali ya hatari na yuko tayari kwa kufanya mashambulizi. Endapo umekutana na kiumbe huyu na akaonyesha ishara hiyo, basi unachotakiwa kukifanya wewe ni kujituliza tu, usijitingishe wala kuonyesha ishara yoyote ya kujitetea, kwa sababu huwezi fanya lolote la kutaka kutetea uhai wako mbele ya kiumbe huyu Black Mamba. Yaani huwezi kufanya chochote kile na huwezi hata kujitingisha mbele ya kiumbe huyu. Na ni mambo yapi ambayo yanamfanya Black Mamba kutokuwezekana, yani hawezekaniki kabisa kwa viumbe walio wengi hapa duniani? Yaani kwa nini huyu Black Mamba ameshindikana? Ziko sababu 4 zinazomfanya huyu kiumbe ashindikanikike kwa viumbe wengine. Sababu ya kwanza ni nyoka mwenye urefu wa kufikia futi 12, yani sawa na urefu wa makaburi mawili. Je, wewe ndugu yangu hapo una urefu wa futi ngapi? Wakati huo Black Mamba akiwa na urefu wa futi 14. Yaani tunapozungumzia futi 14, yani ni futi 7 ya kaburi la kwanza na futi 7 ya kaburi la pili. Kwa maana hiyo ni nyoka ambaye ana uwezo wa kusimama akawa anakuangalia kwa juu, sio mnaangaliana, yani yeye ndiyo anayekuangalia kwa upande wa juu.
Sifa ya pili, ana uzito wa kufikia hadi kilogramu 1.5, 1.5. Yaani huyu sasa ndio mzito sana, yuko ana kilo 1.5 na mwili wake mwembamba uliofunikwa kwa magamba kama nyoka wengine. Jiulize sasa, je, wewe ndugu yangu mkono wako tu una kilo ngapi? Je, unaweza ukafanya tendo lolote la kutaka kujiokoa mbele ya huyu kiumbe? Jibu ni hapana. Tatu, ana uwezo wa kutembea kwa haraka sana na ana uwezo wa kukimbia hadi kufikia maili 12 kwa saa. I say, kiumbe kinachokimbia umbali wa maili 12 kwa saa sio kiumbe cha kawaida. Kwa maana hiyo huwezi kabisa kumkimbia nyoka huyu, yani huwezi hata kumaliza hatua 5 au 10 hajakujeruhi, na akianza kushambulia huwa haachi. Yani atakapoanza kukushambulia huwa haachi mpaka pale atakapoona wewe umepata madhara. Na kitu cha nne ambacho kinamfanya asiwezekane, hapo ndo patamu sasa, ni kwenye sumu. Nyoka huyu ana sumu za aina mbili na sumu zake zote huwa zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Sumu yake ya kwanza inaitwa neurotoxin. Hii inaenda kuathiri mfumo wa neva. Na sumu yake ya pili inaitwa cardiotoxin. Hii inaenda kuathiri mfumo wa moyo na sumu zake zote hufanya kazi chini ya dakika 20. I say, yani sumu zake hufanya kazi chini ya dakika 20. Aidha kwa viumbe wengine tofauti na binadamu, sumu yake huanza kufanya kazi kuanzia dakika 5 tu, madhara ya moja kwa moja yanakuwa tayari yameshaonekana. Na anapotema sumu huwa anatema sumu hadi kufikia ujazo wa mils 30. Mils 30, hicho ndio kiwango cha juu kabisa cha sumu anayotema. Na huwa anatema sumu kulingana na uzito wa kiumbe husika amechokutana nacho. Hapa ndo patamu sasa. Watu watajiuliza, je, Black Mamba ana mzani wa kupima uzito mpaka ajue kwamba una uzito kiasi gani ili akutilie sumu ya kiasi gani? I say, usiondoke kwenye hii story, ni tamu sana. Leo nitakufunulia vitu vingi sana. Japokuwa Black Mamba anajivunia haya mambo manne ambayo nilikutajia, ila bado kuna viumbe vina uwezo wa kumkabili mpaka kumuua. Yaani bado kuna viumbe vina uwezo wa kudili na huyu Black Mamba mpaka vikamwangamiza. Kiumbe wa kwanza kabisa anafahamika kwa jina la nyegere. Wazungu wanapenda kumuita honey badger. Huyu ana uwezo wa kumkabili Black Mamba kulingana na ngozi yake kuwa ngumu, hivyo ana uwezo Black Mamba kuwa na mng'ata huyu nyegere, na meno ya Black Mamba hayawezi kutoboa ngozi ya nyegere kuingia ndani. Kwa nyegere atakuwa na uwezo wa kukabiliana na huyu Black Mamba mpaka mwisho. Lakini pia sehemu ya macho ya nyegere huwa yana mfumo wa utandu, upo kama kope kwa ndani ya jicho. Kwa hiyo hata pale Black Mamba atakapojaribu kumlenga labda kwenye sehemu za macho, nyegere bado atakuwa na uwezo wa kufumba jicho lake kwa haraka zaidi, na huku akiwa na uacha mdomo wake wazi ili kuweza kukabiliana na sumu ya Black Mamba. Nyegere hawezi kuasiliwa na sumu ya aina ya nyoka yoyote yule, hawezi kumwathiri nyegere. Kwa hiyo sumu ya nyoka aina yoyote yeye huwa anaitumia kama kilevi na kujifurahisha, kujiburudisha kutokana na homoni alizonazo. Kiumbe wa pili ambapo anaweza kumkabili Black Mamba ni nguchiro. Nguchiro wana uwezo mkubwa sana wa kupambana na Black Mamba na kuhakikisha wanamwangamiza kabisa. Kwanza, wana ngozi ngumu ambayo haisapoti meno ya Black Mamba kuweza kuingia katika ngozi hii, lakini pia nguchiro wana hormones ambazo zinawafanya wasiathirike na sumu ya kiumbe huyu aina ya Black Mamba. Inaweza ikawaumiza tu kwa masaa kadhaa na wakawa walegevu and then baadaye wakawa poa. Na kiumbe wa tatu ni mbweha Jako. Huyu nitamuelezea katika video inayofuata, yeye huwa anamkabili vipi huyu Black Mamba.
Lakini pia najua kuna maswali ambayo mpaka sasa hivi uko unajiuliza kichwani mwako ambapo unapoendelea kuiangalia video hii. Najua unajiuliza sumu ya Black Mamba inawezaje kufanya kazi kwa spidi kubwa na madhara yake kuwa ya haraka namna hiyo? Hili ni swali la kwanza ambalo unajua unaweza ukajiuliza. Swali la pili, binadamu tunawezaje kujikinga na kumwangamiza nyoka huyu aina ya Black Mamba? Najua watu wengi watapataka sana hapa, na watu wanawezaje kujiokoa watapataka sana hapa. Swali la tatu, Black Mamba wanakula nini na wanazalianaje? Na wanakula baada ya muda gani? Wanazaliana baada ya muda gani? Na swali la mwisho unalojiuliza, utawezaje kumtofautisha sasa huyu ni dume na huyu ni jike? Najua haya maswali unajiuliza, lakini maswali haya yatakuja katika video inayofuata, na cha kusihi gusa kialama cha kengele hapo ili kwanza kupata taarifa zetu na kusubscribe katika akaunti yangu Majaliwa Tour Safaris, na kila kitu kitakuwa poa. Na endapo unapenda kutembelea katika vivutio vyovyote vya kitalii, tangazo hili hapo chini ya video hii linajieleza, namba zangu ni hizo, ni cheki, kila kitu kitakuwa poa mwanangu, nguvu sana.